Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo nataka tujifunze. Leo tuna topic inasema neno la Mungu lina siri hizi saba na nguvu hizi ambazo wengi hawajui, iwe ni makanisani, iwe ni kwenye vikundi. Ndio maana wengi ni Wakristo au ni watumishi, lakini hawana matokeo, hawatembei katika ufunuo, hawaongozwi na Roho Mtakatifu na hawana matunda ya kutosha. Nataka nikuambie kitu hiki. Neno la Mungu ni upanga, lakini maombi ni mapambano. Kwa hiyo unapoenda vitani alafu huna upanga, hauwezi ukashinda. Huwezi ukaenda kupambana mtu mwenye silaha, wewe huna silaha. Lakini pia huwezi ukawa na silaha alafu hujui kupambana ukashinda. Ndio maana watu watakushambulia na silaha yako na utaangamia. Ndio maana kuna watu wanaweza kuwa wanasoma neno sana, kwa hiyo wana silaha, lakini kama si waombaji bado unakuta majanga yanawakuta. Lakini kuna wengine unakuta ni waombaji sana, lakini hawana neno. Ina maana ni kama mtu anaenda vitani bila silaha. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinategemeana. Ndio maana Yesu akasema mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu, ukisoma Mathayo 7:4-4. Lakini pia akasema omba bila kuchoka, Luka 18 mstari wa kwanza. Maana ni katika kuomba tunapata, tukibisha tunapata, tukiomba tunapata, tukitafuta tunaona, tukibisha tunafunguliwa. Lakini sasa nataka nikufafanulie au nataka uelewe neno la Mungu ni nini. Kwanza, neno la Mungu ni Yesu Kristo mwenyewe. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 19 mstari wa 13, anakwambia naye amevaa mavazi yamechovya kwenye damu, naye anajulikana ni neno la Mungu. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Yohana wa kwanza 5:8 mpaka 9, anakwambia ushuhuda wa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu ni kutoka kwenye ufalme wa mbinguni. Ina maana mbinguni anajulikana kama neno. Ina maana mbinguni kuna Baba, kuna neno, lakini pia kuna Roho. Na ukiangalia kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza 1:14, nakwambia kwamba naye Roho akavaa mwili akaja akakaa kwetu, tukaona utukufu wa Mungu pekee, mwana pekee wa Mungu aliyejaa neema na nguvu. Sasa kuna wakati wewe hautoweza kumwona Mungu unayemtafuta kwenye maisha kwa sababu Mungu umempiga teke. Kuna watu leo wanakimbilia labda mafuta, wanakimbilia leo maji, lakini wanaliacha neno, hawasomi neno, hawatafakari neno, hawaishi kwenye neno. Ina maana wale watu wamemwona Mungu akampiga teke, wamemwona Yesu Kristo akampiga teke, kwa sababu Yesu Kristo, Roho Mtakatifu alitumwa kwa jina lake, yani kwa neno lake. Kwa hiyo hatuwezi tukapata Roho Mtakatifu bila neno la Kristo, na hatuwezi tukamjua Baba bila Yesu Kristo, na hatuwezi tukamjua Yesu Kristo bila neno lake. Ndio maana akasema anayenipenda ni yule anayeshika neno langu, na mimi nitampenda na nitakuja na Baba na Baba atampenda, alafu tutakuja kwake tuweke makao. Ukisoma Yohana 14. Lakini pia Yesu Kristo mwenyewe akaeleza kwamba mimi ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna mtu atakayemuona Baba bila ya njia yangu mimi. Kwa hiyo bila neno lake, bila kusoma neno lake, kuliishi neno lake, usitegemee kutembea katika nguvu ya Mungu wala kuwa na ushindi kwenye ulimwengu wa roho. Lazima tujue, tuelewe, tufahamu maisha ya mwanadamu yoyote ambaye amepuuza neno akakimbilia kwenye mambo mengine, labda yeye anataka aombewe tu, awekewe mikono, anataka tu labda apewe vifaa vya kiroho, huyo mtu atakuwa dhaifu, na kwenye ulimwengu wa roho hatofunuliwa siri hata za watu wasiofaa zinazoendelea kwenye maisha yao. Neno la Mungu ukisoma Waibrania 4 mstari ule wa 12 mpaka 13, anakuambia neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena ni upanga ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanyisha nafsi na roho, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, na hakuna kitu kilichojificha na kisichokuwa uchi mbele yake yeye Roho Mtakatifu aliye na mambo yetu. Lakini pia tukiangalia kwenye kitabu cha Yeremia 10:23 mstari wa 29, anakuambia neno la Mungu ni moto na neno la Mungu ni nyundo. Lakini ukisoma Yeremia 1:12 anakuambia nalituma neno langu, naliangalia neno langu ili nilitimize.
Lakini ukisoma Zaburi 107:20 anakuambia Mungu analituma neno lake ili liwaponye wote. Kumbuka Yesu Kristo alikuwa anawaponya kwa neno. Na ukifuatilia vizuri kwenye kitabu cha Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na nguvu ya ulimi inatoa maneno. Na kwambia kwamba na kila moja tumbo la mtu litajazwa maneno ya kinywa chake. Kwa hiyo unaponena maneno ya Kristo unapata uzima, unaponena maneno mabaya unapata mauti. Kwa hiyo wewe unayesumbuka, unayehangaika, unayekaa kwenye vifungo, kuna jambo kubwa unalotakiwa leo kulijua, ni neno la Mungu. Jifunze kulisoma sana, na ukishalisoma jifunze kuomba ukisimamia hilo neno. Maandiko yanasema ukisoma kwenye kitabu kile cha Yohana wa kwanza, amini Yohana sura ya 4 mstari wa 20 mpaka 24, tunamwona Bwana Yesu Kristo mwenyewe anamwambia mama Msamaria, anamwambia waabuduo halisi wataanza kumwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Na maandiko yanasema neno ni kweli na roho ni kweli. Kwa hiyo tunamwabudu Mungu katika Roho Mtakatifu na katika neno. Na maana tunapokuwa na neno la Kristo ndipo Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Sasa hilo neno linahitaji vitu gani? Kwa sababu lile neno linafundisha kuwa Mungu wetu ni mtakatifu. Kwa hiyo lazima tuwe watakatifu, lazima tuwe waombaji, lakini pia lazima tutende haki na tusimamie kweli. Lazima tuwasaidie wahitaji, maana Mungu wetu ni Mungu wa wanyonge. Ukisoma kile kitabu kitakatifu cha Yakobo 1:12 anakuambia dini safi isiyo nataka ni kwenda kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Lakini pia ukisoma Yohana 6:63 maandiko anasema Mungu anayaangalia maneno yake ili ayatimize. Maandiko anasema kwamba ndani anakwambia maneno yangu haya ni roho tena ni uzima. Lakini ukisoma kile kitabu cha ya Isaya 55 mstari wa 11 anakwambia kila neno analolituma Mungu halirudi bure, ni lazima litimize mapenzi yake. Nataka nikwambie, nikushauri rafiki yangu unayenisikiliza, umezunguka sana makanisa mengi sana, umewekewa mikono, muda mwingine umeenda hata kwenye makanisa ya mashetani, ulihisi ni watumishi wa kweli, kumbe wameenda kuiba na kukufunga zaidi. Sasa unatakiwa urudi kwenye neno, na ukishasoma neno sana kila siku, jitahidi kusoma neno, alafu na kuomba kila siku na kukesha na kufunga. Lakini pia yote kwa yote jifunze kuwa mtakatifu, yani kuichukia dhambi. Jifunze moja kwa moja kutenda haki na kusema kweli. Jifunze moja kwa moja kuwasaidia wahitaji na kumpenda Roho Mtakatifu na kumtafuta na kumuhitaji. Nakupa uhakika hapa duniani, bila kuzingatia haya ninayokufundisha, utazidi kuwa mtumwa aidha wa watumishi wa uongo, utazidi kuwa mtumwa wa shetani, utazidi kuwa mtumwa wa wachawi, hutokuwa na nguvu ya rohoni. Wewe kila wakati ni kubaki vijijini, kila wakati ni kutembea uchi, kila wakati ni kuziniwa, kila wakati ni kuharibiwa, kila wakati ni mambo yako kuharibika. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wako wa roho huna nguvu. Kumbuka hapa duniani tuna miili ya damu na nyama. Hii miili inakuwa, hii miili inakula chakula cha kimwili, lakini wengi hatuli chakula cha kiroho. Na kumbuka Mungu wetu ni roho, kwa hiyo wanaomwabudu lazima wamwabudu katika roho na kweli. Ina maana kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni kumwabudu katika neno lake na katika Roho Mtakatifu. Na maandiko yanasema atakayelishika neno langu ndipo kila atakapokanyaga atafanikiwa, ndipo atakapostawi sana. Soma kile kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 8. Lakini pia maandiko yanasema nitakutukuza kati ya mataifa na nitakufanya mkuu, maneno haya na sheria zangu zisipoondoka kinywani mwako. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka ule wa 14. Lakini pia ukisoma Zaburi 119 mstari wa 105 anakuambia tulifanya neno lake kama taa ya miguu yetu. Lakini ukisoma vitabu vya Mithali vinasema kwamba tufanye neno lake kama kilemba cha neema kichwani mwetu, kama mkufu shingoni mwetu, kama vazi letu, lakini kama utepe machoni mwetu. Tukifanya hivyo neno la Mungu tunaweza kushinda. Yesu Kristo yupo kwenye neno. Mungu ni neno. Hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu. Soma Yohana 1:1 mpaka 14. Kwa wewe unayehangaika makanisa na makanisa, unayezunguka huku na huku, unatafuta watumishi na watumishi, lakini umelipuuza neno, umemwacha Mungu, unatafuta kivuli cha Mungu. Umeacha Mungu, unatafuta watumishi wa Mungu. Umemwacha Mungu. Mungu ni neno. Anza kulisoma, anza kuomba, Anza kumwambia Mungu na Roho Mtakatifu ataingia ndani yako na uache dhambi, maana Mungu wetu ni mtakatifu. Maandiko anasema na wamwabuduo Mungu na wauache uovu. Maandiko anasema tuwe na amani na watu wote na huo utakatifu, maana hakuna atakayemwona Bwana bila kuwa nao. Kwa hiyo hata kama unahangaika kuombewa, unahangaika kufunga, unahangaika, kama hautolifuata neno likakubadilisha ukaacha dhambi, bado hilo neno halitakusaidia. Kwa hiyo unaweza kuwa unasoma neno sana, lakini neno lisipokubadilisha ukafanya kulingana na neno ukaacha dhambi, bado majanga yatakukuta. Kwa hiyo ni neno lazima, imani isiyo na matendo imekufa. Imani inakuja kwa kusoma au kusikia neno la Kristo. Unapolisikia na imani isiyo na matendo, ina maana usipoyafanyia kazi yale maneno, ina maana bado hautokuwa na matunda. Kwa hiyo lazima ulipate neno, lakini ulifanyie kazi, na hapo ndipo utaweza kuogopeka kwenye ulimwengu wa roho, na hapo ndipo utakapostawi sana. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.